Kwingineko ni kwamba upasuaji wa maiti ya mwanamitindo Edwin Chiloba umekamilika huko Eldoret. Kwa sasa, kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama ili atupashe zaidi kuhusu upasuaji huo. John.
Naam, Swale, vile umesema tuko katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi hapa ambapo upasuaji wa mwenda zake Edwin Chiloba ulifanyika, na vile unaona nyuma yangu ni Daktari Johanson Oduor ambaye tayari anawaarifu waandishi wa habari yale ambayo yaliweza kutokea, lakini hapo awali alikuwa ametuambia kwamba Chiloba pengine alifariki kwa kukosa hewa mwilini mwake. Anasema kwamba alipatikana kama alikuwa amewekewa socks kwa mdomo yake, socks karibu tatu hivi, na kitambaa cha nguo alichokuwa amefungwa karibu na mdomo wake, na anasema kwamba hakuna majeraha yoyote mwili wa jamaa huyu aliyeuawa ambayo yako katika mwili wake. Pengine kama tutazungumza naye Johanson Oduor tuweze kusikia tu moja mawili. Yeah. Daktari Johanson, kama unaweza kuja tu tuzungumze moja, tuko live on Citizen TV, ukuje tuzungumze moja mawili tu. Yeah. Amemaliza. Amemaliza. Njoo daktari, 1 minute. Swale Johanson ndio huyo anakuja tuzungumze naye kwa sekunde moja mbili tu, pengine Wakenya wana tamaa sana ya kutaka kusikia ni vipi, ni nini kiliweza kutokezea kwa Edwin Chiloba. Daktari, njoo hapa. Wakenya wangependa kujua daktari, nini hasa kiliweza kufanyika kulingana na uchunguzi ambao umeweza kufanya? Maswali mengi.
Leo tulifanya uchunguzi kwenye mwili wa marehemu Eric Kiptoo Kiprotich and tuliangalia mwili yake na ile tulipata ni kwamba marehemu Kiptoo alikufa kwa sababu ya ukosefu wa hewa. Ni ukosefu wa hewa ilisababishwa na mtu aliyebanwa kwenye mapua na kwenye mdomo hadi angeweza kupumua, ndio baadaye akafa. Yes.
Unasema kwamba kulipatikana na nguo, socks ndani ya mdomo wake, kuna majeraha yoyote pengine uliweza kuwa?
Tulipofanya uchunguzi, kile cha kwanza tulipata ni alikuwa amefunikwa mdomo na mapua wakitumia longi ya jeans. Pia tulipata kwamba alikuwa amewekwa socks kwenye mdomo kufunika mdomo ndio akose kupumua. Hatukupata majeraha yoyote kwenye mwili, na hiyo ikafanya tuchukue samples zile tutafanyia uchunguzi kuweza kuona kwamba swali ya ile tunajiuliza kwamba alikuwa amepewa drugs ama kitu kama hiyo ndio aweze kukosa kuresist alipokuwa anafanyiwa hayo maneno. Yes.
Na daktari, wengi walisema kwamba kuna macho yalikuwa yameng'olewa, yapo yote ama mwili wake uko sawa?
Macho alikuwa yote, hiyo watu walisema ni macho yametolewa ni sababu ya decomposition. Mwili ilikuwa naoza, na kwa kawaida mwili kama inaoza unaweza ona kama macho yametolewa lakini haijatolewa. Yes.
Naam, ni maswali mengi tu daktari, watu wangependa kujua kwa sababu mengi yamesemwa kuhusiana na jamaa huyu. Swali ambalo pengine nikimalizia, pengine unafikiria ni hakuna chochote, unasema kwamba mmechukua pengine samples kwenda kufanya uchunguzi, Wakenya watarajia matokeo lini?
Kwa vile sample huwa inafanywa na idara ingine ya serikali, singeweza kuongea kuhusu hiyo sababu haiko under my direct control. Yes, but kwa kawaida huwa naona kama inachukua about 3 to 4 months. Yes.
Asante sana daktari. Tunaye pia msimamizi wa hospitali hii, mkurugenzi wa MTRH daktari. Pengine daktari, kuhusiana na swala hili, wewe una yapi kusema?
Asante sana Mr. Wanyama na wenzako. Mimi sina la kusema isipokuwa tu tumesikiza vile our chief government pathologist amesema, ambaye ni mmoja wetu, daktari kutoka Wizara ya Afya na wa serikali, na nafikiri amefanya uchunguzi thabiti, na tutangoja pia hiyo majibu ingine ya hiyo vidonge vimechukuliwa ndio tujue ni nini kiliendelea. Lakini tunasema kwamba culture yetu inaonekana inaenda kubadilika, na tungeomba sana sana wale elders kutoka pande zote, wanaume, wanawake, waendelee kufunza wale watu wetu wadogo ndio wajue jinsi ya kuishi maisha ya wakati huu, kwa sababu dunia ya saa hii inaenda mbio sana, vitu inabadilika. The world is sasa like a village, so kuna vitu mingi inaweza tendeka, na lazima pia Na tunasema pole kwa hiyo familia. Lazima hiyo familia tuhakikishe tu wamepata counseling ya kutosha, kwa sababu wameudhika mno na hili tendo lilitendeka. Yep.
Daktari Johansson, kuna madai kwamba jamaa huyu kabla wawe alikuwa pengine amenajisiwa. Umeweza kushuhudia mambo kama haya?
Baba, kuna isiyo huwa ni vigumu kusema kwa postmortem, lakini kuna sample tumechukua ile ita answer hiyo question. Kuna sample tumechukua ile itaweza kujibu hiyo swali ndio tujue kama ni ukweli hiyo mambo tuliambiwa ni kweli. Yes. Yeah.
Naam, asante sana daktari, asante sana. Swali vile umeweza kusikia kutoka kwa madaktari hawa, wanasema kwamba wamefanya kile ambacho wameweza kufanya, na vile umesikia vile mwenyewe ameweza kusema ni kwamba hana majeraha, lakini ni kama mtu yule ambaye pengine alishindwa ama aliwekewa dawa akashindwa hata kujitetea, pengine ndiposa akaweza kuwezwa katika hali hiyo. Lakini uchunguzi unaendelea na tutawapasheni katika habari zetu za hapo baadaye. Kwenu studio.